Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Edwin Gilead Kaya, ni mshirika wa Vuka Yordani mahali hapa. Namshukuru Mungu aliyenipa neema ya kuwa mshirika mahali hapa, lakini pia namshukuru Mungu aliyenipa madhabahu ambayo imenilea toka nilipokubali kujiunga na madhabahu hii. Aliyoko mkono wangu wa kushoto ni mke wangu mpendwa, ambaye pia alikuwa sababu ya mimi kufika na kuwepo kuwa mshirika wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naenda moja kwa moja kwenye pointi. Nina shuhuda nyingi, lakini nitasema moja tu ambayo ni muhimu. Ilikuwa wakati wa changizo, wakati ambapo baba alitangaza mchango wa kujenga hekalu. Wakati huo ulikuwa ni wakati mgumu sana kwenye maisha yetu ama kwenye familia yetu, kwa sababu nakumbuka toka 2017 nilikuwa sina kazi mpaka juzi 2024. Lakini sasa ilipofika wakati ambapo baba alisema Mungu ameagiza tujenge hekalu, moyo wangu ukawa nalia sana kwamba sasa ninatamani na mimi nifanye kitu kwenye hekalu, kwa sababu Mungu alisema ataweka alama kwenye maisha yetu, kwenye paji za nyuso zetu tutakapomtumikia kwenye ile sadaka. Basi wakati huo ambapo baba ametangaza mchango, nikawa moyoni najiuliza, Mungu ninakupa nini? Na mimi sina fedha, sina kazi, sina ng'ombe wa kuuza, sina mbuzi, nitafanya nini Mungu moyo wako ufurahi? Wakati huo wa zile wiki za mwanzo baada ya kutangazwa mchango, moyo wangu ukawa unahuzunika kwa sababu sina kazi, sina kitu ambacho ninakiona kinaweza kikawa fedha. Basi siku moja baba akaja mahali hapa wakati ambao ametangaza mchango, lakini watu bado hawajaanza kuchangia. Akasema vile ambavyo Mungu amemtokea usiku na akawa anamuuliza maswali kwamba kwa nini mpaka sasa hata wewe hujanipa sadaka yako ya ujenzi? Nilikuwa nje, nilikuwa nimepangwa nje zamu. Wakati huo moyo wangu ukaogopa kwamba Mungu amemtokea mtumishi wake akamuuliza, kwa nini mpaka sasa hujanipa sadaka yako? Baba akamjibu Mungu kwamba nilikuwa nasubiri, na nukuu vile baba alisema, akasema nilikuwa nasubiri. Sasa wakati ule baba anafundisha lile somo, moyo wangu ukawa unaugua kwamba Mungu, na mimi natamani kufanya, nitakupa nini? Basi baba akasema vile ambavyo Mungu alimsemesha na kile kitu ambacho Mungu alimpa kumtolea. Basi na mimi nilipokuwa hapo nyuma hapo nje kwenye zamu, nikamwambia Mungu, mimi sina fedha, lakini ninao watoto, nina nyumba, nina gari moja umenipa. Nikupe kipi kati ya hivyo vitu ambavyo ninavyo sasa ndivyo ninaona ni vya thamani? Ili ile roho ambayo Mungu amemwonyesha mtumishi wake, roho ya nungunungu inayotaka kukamata mioyo ya washirika isinikamate na mimi. Lakini jambo ambalo nilifurahi sana kwenye lile somo, baba alisema baada ya wale watu watakaotii, Mungu atapasua miamba, ambayo ile miamba hata kama itakuwa ni migumu kiasi gani, yani ni maisha ya watu wale, hata kama ni magumu kiasi gani, Mungu atachipusha njia ambazo zitatoa maji kwa pressure, ambayo ni maisha ya watu, vile ambavyo watu watabarikiwa. Sasa wakati huo naugua, namuuliza Mungu, sasa nikupe nini kati ya hivi nilivyo navyo? Nina nyumba, nina watoto, nina gari. Kipi ambacho kinakupendeza? Baada ya kuwa nahojiana na Mungu, baba anafundisha humu ndani, mimi niko nje, Roho Mtakatifu akaniambia gari ndiyo nyepesi, mpe Mungu gari. Basi nikamwambia Mungu, mimi nakubali kukupa, lakini nakuomba sharti moja. Hii gari sio ya kwangu mwenyewe, ni ya familia. Naomba useme na hao watu ambao ni watoto wangu na mke wangu, alafu sisi tutakuwa tayari kukupa. Mungu alivyo mwema sana. Ibada iliisha, ilipoisha ibada tukawa tunarudi nyumbani. Namshangaa Mungu sana. Tulipokuwa tunarudi nyumbani, mke wangu akaniambia, baba, umesikia Mungu anachosema? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa tunafanyaje? Nikamwambia Sijui kwa kuwa Mungu anatupenda atatuambia cha kufanya. Wakati tunarudi nyumbani, hatujafika nyumbani, akaniambia unaonaje tukauza hii gari halafu tukagawa hela kidogo tukampa Mungu? Nikamwambia hapana, kama ni kumpa Mungu tumpe Mungu yote, halafu ye Mungu ajue kwamba atatupa gari ya namna gani. Hiyo ni mimi na mama tunaongea. Tulipofika nyumbani lile jambo likaisha, lakini mimi nikawa namwambia Mungu, sasa nimeanza kuona kwamba unasema nao, bado nataka nikusikie kwa watoto. Usiku watoto wangu wamelala, asubuhi wakaamka, akaniambia baba, mtoto wangu mkubwa wa form 3 akaniambia baba, usiku nimeona umechukua gari umepeleka kanisani, askofu akawa anaiombea, lakini wakati tulipokuwa tunarudi ulipoiacha gari, wakati tulipokuwa tunarudi, maana uliipeleka kwa kanisani, Mungu akatupa Alphard, tukawa tunarudi na Alphard mpya. Basi wakati huo moyo wangu ukafurahi sana, nikawaita sasa kama familia, nikawaambia unajua Mungu alishanisemesha juu ya gari, kwa hiyo nilimwambia awaambie. Sasa namshukuru maana amejidhihirisha. Tuombe siku mbili, halafu tukimaliza nitamfuata mchungaji, nitampa maelekezo hayo kwamba Mungu amesema na sisi. Basi tukakaa kwenye maombi ili tusitoe kwa ushabiki. Tukamwambia Mungu, basi kama ni wewe umesema na sisi, tunaomba uiridhie sadaka yetu, kwa sababu ni kweli tulikuwa tunapita mahali pagumu. Nyumbani tulikuwa tuna mtoto ambaye ni wa darasa la pili, amekaa miezi miwili hana ada, yuko nyumbani amerudishwa. Lakini tukamwambia Mungu, basi kwa sababu wewe umependa hiki ndicho kitakupa utukufu, tupe kibali kwa madhabahu yako, wakati utakapotoa iwe sadaka nzuri ya manukato kwako. Basi tukaomba maombi ya siku mbili. Tulipomaliza nikamfuata mchungaji nikamweleza. Baada ya kumweleza mchungaji, mchungaji akamweleza baba. Baada ya kumweleza baba, baba akatoa mawazo yake kwamba hiyo gari iuzwe alafu tulete sadaka kama sadaka. Nikapata ile message. Baada ya kupata ile message kwamba niuze ile gari, nikamwambia Mungu asante, lakini naomba sasa, kwa sababu umeridhika niuze, nipe siku tatu tu za kuiuza hii gari, isizidi siku tatu, tupe mteja ili tujue hakika ni wewe. Na baada ya hizo siku tatu, Mungu, tunatamani iwe imeuzika na tumepata sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoitangaza siku ya kwanza, siku ya pili, ile siku ya tatu inaishia saa 5:30 kwenda siku ya 4, Mungu akatupa mteja ambaye alinunua ile gari kwa bei ile ambayo tulikuwa tumedhamiria mioyoni, na tukaleta ile sadaka. Kutoka hapo, kutoka kutii kuleta ile sadaka, yule mtoto tuliyekuwa naye nyumbani miezi miwili, Mungu akafungua mlango wa kwenda shule.
Mungu akafungua mlango, mtoto aliyekuwa yuko nyumbani akaenda shule.
Shule tu baba, tulikuwa tuna njaa muda mrefu.
Oh.
Wewe mwenyewe umekuwa unajua, kuna wakati ulikuwa unampa mke wangu hela ya chakula, lakini baada ya hiyo Mungu alileta kila kitu. Tulikuwa tukipika kilo 1 ya chakula mchele, watoto hawashibi. Unga wa nusu debe haukai siku 3, lakini sasa hivi hata kilo haishi. Baada ya hapo Mungu alileta utoshelevu kwenye familia yangu sana, mpaka nikawa na neema ya kusaidia na watu wengine.
Mungu akakufungulia kazi.
Nikapata pesa baba, Nikapata kazi za kupewa temporary, lakini zile kazi zikawa na pesa nyingi
Ndio. Sawa. Sawa.
ambayo hata saa ingine nikawa nasikia Mungu akinisemesha nampa na mtu mwingine. Namshukuru sana Mungu. Baada ya hapo Mungu ametupa gari nzuri sana sana,
Hilo hapo. Hilo hapo. Hilo hapo. Hilo. Hilo hapo. Yesu makofi kabisa. Heri wale ambao wangeamini na wanaoamini madhabahu inasema nini. Heri wale ambao wanajua Mungu anaongea na sio akili na mbinu za watu. Kumbuka kijana huyu alikuwa na gari yake kama alivyosema, na ni nzuri tu, na hana gari nyingine, moja tu ya familia, alafu hana kazi. Si mmemsikia? Watoto wanapita pagumu, wanapika kilo moja, ndio hivyo watoto hata washibi, karo watoto wanadaiwa, hana kazi. Alafu hapa nasikia Mungu anasema tunaanza michango. Alafu Mungu akanitokea akaniambia, unaona kanisa linaingiwa na roho ya nungunungu, ile miba nilieleza hapa. Alafu Mungu ananiuliza mimi mwenyewe, mbona wewe hujaanza kutoa? Nilipomwambia mke wangu, mke wangu ananiambia Mungu anakusemeshaje? Nikamwambia Mungu anataka nikatoe pesa iliyoko benki. Nikaenda, nilikuwa na pesa sio nyingi, lakini ilikuwa milioni 100 na pesa. Nikatoa milioni 100. Alafu nikarudi nikamwambia Mungu nimetoa. Nikaja kuwaambia kanisa. Watu wanafikiri tunavyojenga hii kanisa, wanafikiri ni plani ya Sumbe, ni mbinu ya Sumbe. Ndio maana nangojea kila kitu kwa wakati. Na ndio maana ameanza kunisemesha mwezi wa 9 ujao. Heri wale ambao wanaosikia alafu wanamlilia Mungu aseme. Umeona kile ambao umesikia ushuhuda wake? Anamuuliza Mungu alafu anamwambia Mungu, kama umenisemesha sema na familia, maana gari hii sio mali yangu, ni mali ya familia. Angalia, mke wake akaanza kusema naye. Baadaye mtoto anaoteshwa. Alafu mtoto anaona ametoka kanisa, ametoa hii gari, alafu anaona Alphard ndio wanaanda naye. Mungu anasema naye kwamba nitakuja kuwapa gari, anasema na mtoto. Lakini baada hapo mtu mwanaume aliyeteseka muda mrefu hana kazi, akaitii kazi ya madhabahu, akampa kazi. Na kutoka hapo anasaidia na watu wengine. Kutoka hapo amenunua gari mpya. Mungu ametenda. Wow. Mungu akubariki sana Bwana Edu. Una neno la kumalizia kabla mke wako hajasema?
kikubwa sana.
Ndio.
Namshukuru Mungu aliyetupa wewe baba. Mungu akupe maisha marefu.
Amen.
Mungu akutunze. Mungu asikaushe sauti yake kwako. Akusemeshe kila wakati ili uweze kutupa kile ambacho Mungu anasema na wewe. Na kingine tutii madhabahu na kuifuata, maana hakika ina majibu ya maisha yetu.
Amen. Mpe Yesu makofi, asante. Mami karibu.
Amina.
Una neno lolote la kusema kama alivyoshuhudia mume wako?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Damari Edwin.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea. Namshangaa Mungu kwa sababu najiuliza mimi ni nani Mungu anitendee kwa muda mfupi tu. Ni kitu gani nilichompa Mungu hata akaweza kututendea? Moyo wangu una shukurani nyingi sana mbele za Mungu. Haikuwa rahisi, lakini Mungu alituwezesha tukaweza kutenda vile alikuwa anahitaji. Kwa sababu tulikuwa tunapita kwenye hali ngumu sana. Wakati Mungu ananisemesha, kwa akili yangu nikawaza, kwa nini tusiuze ili tutoe kidogo, alafu hii nyingine tulipie mtoto ada, na hii nyingine angalau tupate tu chakula kidogo, kwa sababu tulikuwa tunakula mlo mmoja usiku kwa usiku.
Maana mchana tukila mchana, usiku tutakuwa hatuna chakula. Na hiyo kula usiku kwa usiku, kipindi cha nyuma tulikuwa hatuna chochote hata ile ya kula usiku. Siku moja mume wangu akaenda shambani kwa baba kuvuna mahindi. Akawa anaokota yale mahindi yanayobaki baki huko shambani. Akiulizwa ni mahindi ya nini, anasema ya kuku. Lakini yale mahindi yalikuwa sio ya kuku. Akaja nayo tukapukuchua, tukaenda kusaga. Baada ya kwenda kusaga, ndo tukawa sasa tunapata chakula cha usiku. Ile ya usiku ikawa haisumbui, lakini mchana hatuli. Tukaenda nayo muda mrefu, na tukila hiyo chakula ya usiku hatuna kuni. Tapata chakula lakini hauna moto, hauna mafuta. Akawa anashuka huko mtoni anaenda kuokota kuni, tunapata kuni, tunawasha moto, tukipata magunzi tunawasha moto, tunakula chakula, tunafurahi. Tukija kanisani huwezi jua kwamba tunapita kwenye hali ngumu, kwa sababu Mungu alitufunika sana. Hata afya akatupa afya nzuri sana. Kwa sababu hiyo namshukuru Mungu. Lakini kuanzia hapa tulivyomtolea Mungu ile sadaka, nimemuona Mungu. Nimeuona upenyo wa Mungu. Kwa sababu ile tuliokuwa tunakula usiku tu sasa imebadilika. Hata mchana naweza kupika ugali, watoto wakatoka shuleni wakala. Walikuwa wanaenda shuleni asubuhi hawana hata chai na hawaongei, maana hawaoni chochote. Lakini sasa hivi wanaweza wakaenda shuleni hata wakawa wamekula na chochote, wakirudi mchana wanakuta ni wapikia, na usiku pia wanapata chakula. Namshukuru Mungu sana wa mbinguni kwa ajili ya hilo. Na pia namshukuru Mungu kwa sababu wakati baba yao akiwa safarini kwenda kwa ajili ya hii gari, siku ya Alhamisi ya tarehe 8 ya mwezi huu wa 8, mtoto wangu wa pili alitoka na rafiki yake wakiwa na baiskeli.
Amen.
Baada ya muda mchache nikapigiwa simu kwamba uje barabarani uje kumchukua mtoto wako. Nikasema amefanyaje? Nikaambiwa mtoto ameanguka barabarani lami, alikuwa anaendesha baiskeli, ghafla mtoto akaanguka barabarani. Nikachukua toyo nikamfuata mtoto barabarani, nikamkuta tayari amesogezwa pembeni ya barabara. Nikaja naye nyumbani. Sikuona mahali ameumia, lakini anasema hii sehemu inauma. Basi kesho yake tukaenda hospitali, tukakuta mtoto hii sehemu, huu mfupa hapa ulivunjika. Lakini nikamshukuru Mungu kwa sababu alimuepusha na ile mauti. Nikamshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa sababu ingetokea chochote au ikatokea mauti, baba yake hata hiyo gari asingeipata tena, angeachana na zile baraka, angerudi nyumbani kwa ajili ya mambo mengine. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya kututetea kwa hilo sana.
Amen. Mungu awabariki sana. Mpe Yesu makofi kwa ajili yake. Wewe jaribu kufikiri, mtu anasemeshwa gari na hana gari ingine. Ingekuwa mtu mwingine, wewe ungetoa, lakini wale ambao hawakuja leo kanisani. Alafu hakwambii nana, alimtia mtoto tu moyo akamwambia gari ingine itakuja. Kwa sababu watoto wanajua. Lakini wazazi akamwambia wewe toa. Mke wake anamshawishi anamwambia tutoe nusu kwa sababu tuna majukumu ya mtoto na huna kibarua. Kibinadamu si ushauri mzuri. Lakini mwanaume kwa sababu alisikia wazi akamwambia mama hapana, tutoe yote, potelea mbali. Lakini angalia alipotoa yote. Si ni juzi tu jamani. Si ni juzi.